Kwa namba 9 pale ma message yani kuvuruga. Unaona, yani negative real, yani hakuna. Sasa unailaumu kampuni ipi? Au kuna kitu gani ndani ya mwili wako? Hayo maswali unatakiwa ujiulize.
Dokta, maji hayo ni ya kampuni ipi?
Yapi? Haya ndo hii nini? Ndo hichi hapa na maji yake.
Dawa
Hichi cha kwanza hichi na maji yake. Ambapo mimi siyakubali haya.
Aha, ndio. Na ndio vinavyotumika hospitali.
Na ndio viko hospitali. Mimi nakubali hichi kwa sababu kina package yake iko sawa.
Mm,
Sawa.
mm,
Sasa damu yako imetoa majibu haya. Kulia weak, kushoto ambayo namba 1 negative. Sawa.
ndio,
Okay. Sasa nachotaka kufanya, tusubiri tarehe tuliyokubaliana ya kupima, tuweke vipimo vyote vitatu.
ndio.
Kwanza tusome, bahati nzuri wewe msomi.
Kule ilikuwa imefika dakika ya 7,
Na monitor kweli. Dakika ya 7, sasa hivi tuna dakika 1. Kwa hiyo tutakwenda ili tupate dakika 20, twende tuwe kwenye dakika ngapi?
13.
13. Okay. Uvisome kwanza hivi box yao yote, maana itabidi nilazimike ninunue ile box ya Unigold Kariakoo. Kuna zile pharmacy kubwa wanauza. Sasa hapa utajiita mgonjwa, utajiita mzima.
Sasa kipimo hichi hapa, hichi kinatengenezwa wapi? Na sababu naona kina namba za Tanzania,
Si usome. Soma vizuri tu.
made in China.
Swali la kujiuliza, kwa nini damu yako moja kwenye vipimo vya ugonjwa mmoja vimetoa majibu tofauti?
Na kipimo hichi kwa nini mahospitali hawakitumii ama pharmacy?
Swali zuri, lakini ungewauliza wao ingekuwa vizuri zaidi. Tena Unigold ni kutume wewe ukanunue Kariakoo, alafu wakati unanunua hebu waulize kwa nini box hili liko sealed. Ukishanunua pale pale wape hela, wakupe risiti.
Ndio, ndio, ndio,
Ukishakupa risiti, fungua.
ndio.
Ukishafungua soma. Si kizungu unajua ba?
Mm,
Soma, ukishasoma hebu waulize waliokuuzia.
mm,
Mheshimiwa, mbona hii iko hivi? Sirudishi, nanunua, lakini mbona iko hivi?
ndio. Itakuwa imetofautiana tarehe ama itakuwaje?
Wewe utaenda kununua.
Aha, nitakachokikuta ndani.
Mimi nitakutuma wewe utachokikuta kwenye, mimi nitakutuma box zima.
Sawa, sawa.
Sawa. Nenda kwenye pharmacy zile ambazo zinauza.
Fanya vizuri kuja kunitembelea, nimepata kitu kipya.
Mm-hmm.
Kwa hiyo Jumanne, Mungu akipenda, Jumanne na ratiba yangu inakuwaga ngumu, lakini tutafanya kwenye saa ngapi? Kwenye majira ya saa, njoo mapema kwenye saa 4 nikutume ukanunue.
Ndio.
Alafu kwenye majira ya saa 6:30 tupime.
Ndio. Sawa.
Tupime kwenye saa 7, yaani nusu saa usome ujiridhishe vizuri vipimo visome. Sawa?
Sawa.
Ukishasoma ndio twende kwenye utekelezaji. Ukitaka ujue vipimo sivyo, hebu sogea hapa nikufundishe kitu.
Ndio.
Unaona? Tizama mstari wa kwanza, alafu tizama mstari wa pili.
Ndio. Wow.
Huu wa kwanza, kipimo cha namba 2 hichi, umeandika namba 2. Tizama huu mstari wa kwanza.
Ndio. Mstari wa control ni hichi.
Control ni hapa kwenye C.
Ndio.
C ndio control. Hapa ni kwenye T.
Kwenye T.
Sawa.
Ndio.
Sasa tizama rangi ya huu, tizama rangi ya huu.
Huwa kwenye T umekolea kama damu ya mzee, afu mwingine ndo una red, ile wanaita red. Lakini ni kwa nini wanakuwaga vipimo hivyo wanavyoviita unit gold ndivyo wanavyovitumia? Ndio serikali imevitumia kwa ajili ya kuwathibitisha watu kwa ajili ya kuwapa dawa ama ni nini?
Hilo sasa mkiwauliza wao wangekupa jibu zuri zaidi. Mimi nilichofurahi walivyosema sheria yao, kila mtu anaweza akajipima alafu ataenda kuthibitisha tu hospitali. Sasa hospitali sio inaenda kuthibitisha maana yake nini, kwenye kipimo gani? Sikuelewa falsafa yao ni ipi, lakini hiyo sheria imetupa nafasi kuona mengi sana, kuona mengi sana.
Lakini hichi kipimo tarehe zake zimetofautiana.
Huwezi kupata tarehe ambazo ziko sawa katika hivyo vipimo. Sasa ndio uone hizi elimu zenu zina shida kidogo. Sasa mtu mwenye akili hiyo unaona kabisa kipimo tarehe haziendani, kwa nini unakitumia? Kwa nini majibu yake unayapokea?
Maji yake anasemaje? Mm.
Hivi baada ya kuonesha ushuhuda kwenye nini, wamekuja na lugha au kampuni fulani ilitengeneza maji, kampuni. Sasa uone kama ni utoto. Sasa kama kampuni fulani za maji yenyewe si inakatana.
Mm.
Sasa ikatana, kwa nini unaweza ukampa mtu pressure asiokuwa nayo au vipi? Lakini huwezi kuwalaumu bwana, kwa sababu hiyo mtu ushakuwa bosi bwana, kila unaloliwaza wewe ndo unalipitisha, kwa sababu si ndo bosi bwana, ndo una akili kuliko wengine wote. Sasa utaenda kushukuru kwa nyumba ipi ya ibada katika nyumba zako hizo, manake
Sisemi tena.
umeshakuwa negative.
Lakini dokta, hicho kipimo hicho ndo wanacho kote serikalini kote, maabara hivi vituo vya afya, hicho chenye tarehe zinazotofautiana.
Sasa wewe kwa elimu yako kakae utulie, afu uone kwa elimu yako kitu gani unatakiwa kufanya. Mimi nitakuruhusu tarehe 20, itapofika tarehe 20 nitakwambia ni mgonjwa au ni mzima. Lakini leo nimefurahi kitu hichi kimoja, nimetengeneza rekodi ndani ya siku 2, nimefuta neno positive.
Mm.
Tengeneza rekodi hiyo. Siku 2 kipimo hichi rangi imejigawa. Hapa iko hivi, huku iko hivi. Kwangu mimi ni ushindi wa hali ya juu kweli kweli. Yaani ningekuwa mlevi sasa hivi nishafungua whisky.
Mm.
Lakini tatizo sijawahi kunywa na siwezi kushika pombe. Haya, dakika 13. Kwa hiyo tumetumia dakika 20.
Ndiyo.
Sawa.